Alexander TV for professional update.
Ya, swala la Edwin na Alexandra iko hivyo ya. Maana wanawaona sana mtaani, sehemu mbalimbali.
Okay.
Jana pia niliwaona, juzi pia niliwaona, yani hiyo issue iko hivyo.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo nimefanikiwa kumtembelea dada yake na Rich Kelo. Kwa majina mengine atajitambulisha mwenyewe. Kaa chonjo kupata vitu vikali na vinono kutoka Alexander TV Online. Mimi naitwa Amos Kambi kama kawaida. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yes.
Mishe vipi?
Fresh.
Umedamshi dadangu.
Ya kawaida tu.
Ongera.
Asante.
Vipi, unaweza kutambulisha kwa majina ili mpenzi mtazamaji aweze kutambua?
Ya, kwa majina mimi naitwa Albertina, ila walio wengi wananiita Albert.
Albert.
Ya.
Una jina nzuri.
Asante.
Hivi Albert ni lugha gani?
Albert ni Kiingereza.
Kiingereza. Kiswahili tunakufahamu kwa jina gani?
Albert yani.
Albe.
Yeah.
So hapa kwetu tunafahamu kuwa we ni dada yake ya msanii mkubwa anayefanya vizuri kwa maeneo hapa kwetu. So kuna mambo ambayo yanaendelea mtaani na yanasikika pia kwenye mtandao wa kijamii kuwa Mungu akimsaidia bimdada Uba akipata mtoto anapangwa jina la bimkubwa. Kuna ukweli gani hapo kuhusiana na hayo mambo?
Hiyo inawezekana.
Okay.
Ya, yawezekana ikawa hivyo ila sina uhakika zaidi sana.
Kwa nini?
Ah, maana
Ila tushadokezwa hayo jambo.
yawezekana ikakuwepo lakini haiko hivyo sana.
Yaani haiwezekani kifupi.
Ya.
So tofauti na kaka yako Rich Kelo, unamkubali mwingine msanii yupi hapa kwetu camp?
Haya, ni mimi namkubali sana P-Boy.
P Boy.
Ya.
Kwa nini asenya man au follow Bugatti?
Mimi wote siwataki.
Hawataki.
Ah.
Hawataki au hawakubali?
Na siwakubali pia.
Na kuwataki hawataki.
Ah.
Waache tu game.
Ya, P-Boy mimi namkubali sana.
Kwa P Boy unamkubali sana kuzidi hata wasanii wengine.
Ya, huyo namkubali sana.
Inawezekana hata kutoka P Boy kisha Rich Kelo au sio?
Yeah. Yeah. Inawezekana ikawa hivyo.
Kivipi sasa?
Ah, maana mimi nawapenda sana.
Kwa maana tunafahamu walio wengi wanaanza kwanza kutia ndugu zao mbele, lakini unamwanzia P Boy au ndo baba la baba au
Mimi namwanzia yeye maana namkubali sana kuliko Rich Kelo.
anaweza.
Yeah.
Ni wimbo gani ambao unakubali kutoka kwa P Boy?
Yaani nyimbo zake zote nazikubali.
Moja tu tuimbie. Tuonjeshe, tupe ladha mama.
Nazikubali zote, yani zote.
Tuonjeshe moja tu tupate ladha yake.
Kuimba hizo nyimbo za wasanii mimi siwezi.
Uwezi.
Yeah.
Mbona sauti nzuri ya kuimba wewe?
Ya kuimba kweli nyimbo za Injili ila sio hizo za wasanii.
No, mbona walio wengi kama Bimdada Uba alikuwa ni mwinjilisti wa nyimbo, lakini sasa hivi anaimba Bongo Flava. Hata unaweza ukajaribu tu.
Ah, inawezekana ikawa hivyo lakini mimi siwezi.
Jaribu basi kutuonyesha ladha ya msanii ambao unamkubali hapa kwetu man.
Mimi namkubali sana Rich Kelo na P-Boy tu yani.
Wengine wote ni
Ah, wengine wote mimi siwakubali.
kivipi sasa wewe?
Ah, yani hao mimi ndo nawapenda.
Unapenda?
Mm.
Yes, kuna issue nyingine kuhusiana na Alexander na bibie Edwine. Kuna tetesi zinaendelea kitaani kuwa wanatoka kimahusiano, na wewe ni mmoja kati ya mabimdada ambao tunakuonaga Bennett sana na Alexander. Unalizungumziaje swala hili?
Ya, hiyo issue inawezekana ikawa hivyo.
Yaani ni kweli?
Ya, ipo hivyo.
Da. Tufahamishe vizuri.
Ya, hiyo issue iko hivyo tu.
Sio wewe tena?
Mimi kufanyaje?
Yes. Kwa kutoka na Alexander.
Amna, Alexander tu basi yangu.
Mbona ashakuposti sana tu eti sijui huyu hapa huyu namleta shemeji mambo kama na hayo.
Ya, si shemeji tu kawaida lakini.
Ebo? Yaani anamleta shemeji yetu tumuone ndo akakuposti pale Mamilo. Tufahamishe.
Alikuwa mimi kama shemeji yake.
Ebo, so mtu wake.
Ah, shemeji yake.
Elo. Sasa shemeji yake kwa upande wa nani labda tufahamishe?
Shemeji yake tu.
Kwa upande wa nani?
Kwa upande wa nani? Ndo nataka ufahamu.
Yes.
Acha umbea bana.
Mfahamishe mpenzi mtazamaji wa Alexander TV na mashabiki ya kaka yako na P-Boy kwa ujumla, shemeji Alexander kivipi?
Acha umbea. Shemeji tu kawaida.
Tu ni jina au shemeji wa kweli au ni jina tu la shemeji?
Yeah. Shemeji tu. Wa kweli sio jina.
Si ndio tufahamishe kama eh?
Acheni umbea.
No, so mbea, ila mpenzi mtazamaji anapenda afahamu kuhusiana na swala kama na hili.
Ya, mimi shemeji yake kwa director la MCD.
Ebo, director la MCD Zege.
Yeah.
Ndo Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV, kama kawa tunazidi kupiga story na msema nani?
Albert.
Albert anasema yeye ndo mke mtarajiwa wa director Lamsey D Zege. Ko inakuwaje mama wakati mko kwa umbali sana kivile?
Mbona mimi mwenyewe natarajia kwenda.
Ebo ko suni mnaenda kukutana tu.
Yeah.
Ko mambo yale
Itakuwa poa.
suni na ndoa.
Yeah, inawezekana ikawa hivyo.
Ebo, neno moja kwa director.
Nampenda sana director.
Napenda sana.
Yeah.
Na wala sio Alexander.
Wote pia.
Oh, sema Alexander ni shemeji na
Nampenda kama shemeji.
kumbe ko kuhusu swala la Alexander na Edwin unazungumziaje kama wewe sasa?
Yeah, swala la Edwin na Alexandra iko hivyo. Yeah. Maana wanawaona sana mtaani, sehemu mbalimbali.
Okay.
Jana pia niliwaona, juzi pia niliwaona, yani hiyo issue iko hivyo.
Kwa wao wanatuficha ila unatuweka wazi.
Yeah. Naweka wazi ya.
Kwa asante sana. Kwa ndugu mtazamaji, kama unavyosikia Bimdada Albert anakuambia, anaweka wazi kuwa Alexander na Edwin mambo ni kweli kabisa, wanatoka kimahusiano. Kwa kaa chonjo kupata vitu vikali kutoka Alexander TV Online. So uliona katika mazingira gani, labda unaweza kutuambia?
Mtaani tu, yani sehemu mbalimbali wanawaona sana, si mara moja.
Wakiwa kwenye hali gani hasa?
Yani wapo tu kama ambao wapo kwenye mahusiano, watu ambao ni wapenzi.
Ebo?
Yeah.
Bana, ndugu mtazamaji, unasikia hilo? Alexander anatuficha, bibi Edwin anatuficha, lakini bimdada Albert anatuweka wazi kuwa Alexander na Edwin wanatoka kimahusiano live kabisa performance. Hivi ushawahi hivi katika pita pita zako ukawaona hivi, ushawahi kuwashika hata picha fulani ukatupatia kama ushahidi ili kuwaweka wazi?
Mimi sijawahi kushika picha.
Kwa nini?
Sijawahi kushika tu picha.
Naona ni mambo ya watu.
Yeah, siwezi nikawaingilia sana.
Kwa, lakini ni kweli. Neno moja kwa mashabiki.
Yaani ni moja kwa mashabiki kama walikuwa wafahamu hiyo issue iko hivyo.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo tumekwenda kupata ukweli ambao ulikuwa jificha nyuma ya pazia kuhusiana na Alexander na Edwin kwa wanatoka live kimahusiano. Kama ulikuwa hujui, hii ndo taarifa kamili. Big up sana, nyuma kamera niko na mwanangu picha and director. Bye bye, sina la ziada.
Alexander TV for professional update.